Nyota wa ligi ya mpira wa vikapu Marekani NBA walikuwa Afrika Kusini wiki iliyopita, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika mpango wa kukuza mchezo wa basketball barani Afrika, kama anavyoripoti Zahia Kasim kutoka Pretoria.
Mashabiki wa mpira wa vikapu walifaidi uhondo wa mchezo huo katika kiwango cha juu pale waliposhuhudia mechi kati ya Team Africa ikipambana na Team World mjini Pretoria mwishoni mwa wiki. Lakini kwa ligi ya NBA na wachezaji wake, kuja Afrika Kusini ilikuwa zaidi ya mechi moja tu ya basketball. Ilikuwa ni fursa ya kujitokeza kwa jamii ambazo zinaishi maisha duni na kuonyesha wenyeji jinsi ambavyo faida ya michezo inavyoweza kutumika katika maisha ya kila siku. Katika kitongoji cha Ennerdale, eneo la maskini nje kidogo ya Johannesburg ambalo lina idadi kubwa ya ukosefu wa kazi, ni watu wachache walikuwa wanawajua wachezaji waliojitokeza kujitolea, kama vile mchezaji maarufu mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dikembe Mutombo.
We believe on giving back.
Tuko hapa kwa siku 4 au 5. Tunakuja hapa kusaidia katika kujenga nyumba, kujaribu kuonyesha kwa jamii, ingawa ni katika muda mfupi, kwamba tunajali, ingawa kuna wale wanaokuwa na mashaka kwamba tuko hapa kwa muda mfupi sana.
Mutombo ambaye ana urefu wa zaidi ya mita 2 alisaidia katika kupanga matofali katika ujenzi wa nyumba 10 mpya zilizofadhiliwa na NBA na shirika la Umoja wa Mataifa Habitat. Grace Shosanisa, mama wa watoto 6, alizungumza kwa kifupi kuhusu kujitolea kwa wachezaji hao wa Afrika.
Talking with me.
Alizungumza na mimi na kuniambia kuwa alikuwa na furaha sana kuwa hapa na kwamba amependa jina langu. Nimefurahi sana.
Ingawa Shosanisa hakujua kabisa Mutombo ni nani, mchezaji huyo maarufu alisema alipata faraja sana kujitolea katika eneo hilo.
It was a great fortune for me to meet Grace today.
Nadhani lilikuwa jambo njema kwangu mimi kukutana na Grace leo, ila tu kufahamu kwamba nipo hapa kusaidia katika kujenga nyumba ambayo atakuwa anaiita nyumbani kwangu.
Hii ilikuwa mara ya pili kwa mchezaji Jerryd Bayless wa Philadelphia 76ers kuja Afrika Kusini. Anasema anafurahi kwenda Afrika Kusini na kusaidia katika mpango huo wa NBA.
For 4 or 5 days at most, and
Tuko hapa kwa siku 4 au 5. Tunakuja hapa kusaidia katika kujenga nyumba, kujaribu kuonyesha kwa jamii kwamba tunajali, ingawa kuna wale wanaokuwa na mashaka kwamba tuko hapa kwa muda mfupi sana.
Vijana wa Kiafrika wenye ndoto za kucheza basketball katika kiwango cha juu hukaribishwa kushiriki katika mpango huu. Kuhusu mechi yenyewe, Team World iliishinda timu Afrika 96 kwa 92.
Ripoti iliyosimuliwa na Mwamoyo Hamza. Asante kutazama Duniani Leo. Naitwa Kenneth Bwire.